Aliyevaa boxer pants na aliyevaa sketi, mwanaume aliyevaa sketi na mtu aliyevaa boxer ambao ni pants, nani mwenye matatizo? Mtoto wa kiume kuvaa sketi nini? Lakini ni kawaida. Mimi kwangu naona ni kawaida, lakini watu walimfuata yeye. Sasa eti na msanii anafungua mdomo wake, unajua hichi baba alichokifanya kile sio kitu kizuri. Ndugu yangu, nimetoa wimbo hukuwahi kuzungumzia. Boxer ndio unaizungumzia. Wewe ni msanii kweli? Si una akili? Msanii mwenzio akatoa kazi mpya, hujawahi kuzungumzia hata siku moja. Lakini pants box HBABA ndio unaizungumzia. Yeye anasubutu tena anatamka kufungua mdomo wake eti kisa aliimbwa tu. Unakaa na story eti ile tu kuimbwa tu eti kose tena anajifanya eti ndo kalala kabisa eti mimi. Hapana dada yake.
Carrymastory alikuwa anasema vibaya na akina nani sasa huko ambako alikuwa yeye anapasemea?
Ana
Yes, bana, karibu kwenye ulingo wa Stories za Town. Mimi naitwa Nicky Tozi aka Mandonga za uso, tunadondoka chini chali. Bana, mtu ambaye anafanya anaonekana vizuri time hapa anaitwa Danson TK, na leo kwenye ulingo wa mastori nipo na mpambanaji mwenzangu ambaye nitapiga naye story, si mwingine ni my big brother anaitwa HBABA, msanii wa muziki wa hapa nyumbani Tanzania ambaye anafanya vizuri kadri ambavyo siku zinazidi kwenda, lakini pia ni mfanyabiashara magari. Kama raia ambaye yupo hapo anataka kununua gari na nini na hujui gari utapata wapi, wewe mcheki tu HBABA anakuletea gari mpaka ulipo. Na HBABA kila siku bwana, kila anapopata nafasi ya kukutana naye jamaa anazidi kushine, anapendeza na nini, pesa waga idanganyi wenyewe wanasema. HBABA, mambo vipi?
Alhamdulillah, namshukuru Mungu sana kwa uwezo wa Allah, namshukuru Mungu, asema alhamdulillah rabbil alamin.
Mzuka mwingi. Navyokujua vizuri, najua HBABA ni mwigizaji mzuri pale ambapo inawashwa kamera, lakini nje ya kamera ni muongeaji mzuri sana. Kama ambavyo hapa tumefungua, umeongea kama mtu fulani hivi ambaye yani sio muongeaji, lakini tunakujua vizuri mashabiki.
Mimi huwa sio mwongeaji, ila huwa naongea kama nafanya interview na hojiwa, lakini mimi sio mwongeaji, ila mimi ni mcheshi, napenda kucheka, napenda kupiga story, ndio maisha yangu. Mimi siku ikipita sijacheka, huyo sio HBABA. Mimi napenda kucheka, kufurahi na kuenjoy pia.
Tupo kwenye mwaka 2022 tunaenda kumaliza, sababu mwezi wa 8 unajua ni mwezi wa sensa, lakini pia tumebakisha miezi kadhaa kwenda kumaliza mwaka. Mwaka 2020 kwa 22 kwa HBABA umekuwa ni mwaka wa aina gani?
Mimi ni jambo la kumshukuru Mungu. Kwangu mimi ni mwaka ambao ni wa mafanikio kwangu. Unajua ukipata bahati ama kubahatika kuwa karibu na Diamond Platnumz ni kitu ambacho unatakiwa ujivunie. Kwanza kuwa naye karibu ama kupata fursa ya kuwa naye karibu pia ni jambo la kumshukuru Mungu, kwa sababu kana waridi ili uweze kunukia. Kwa hiyo sasa hivi nahisi kabisa Mwenyezi Mungu kaninyoshea, kanipa mkono wa heri na baraka. Nilipo nipo sehemu sahihi. Pia Diamond ni mtu mwenye nidhamu na heshima, ndio maana tuko naye. Na amenipokea vizuri, kwa sababu unajua msamaha upo mara mbili, kuna kupokelewa na kukataliwa. Lakini kunipokea mimi kwangu nasema asante na namshukuru sana Diamond. Na juzi wakati anatoka Paris akaniletea zawadi ya pete. Unaona pete hizi akaniletea, akaniambia kakaangu, hebu shine kidogo. Hii hajaniletea, ila ameniletea hii, akaniletea hii na hii. Akaniambia kakaangu, hebu shine kwanza. Kwa ni mtu ambaye ana upendo. Sasa inabidi niongee ukweli, mimi ni msema kweli. Ndio maana saa zingine watu wananichukia, lakini nawaambia kitu kimoja, mimi ni msema kweli. Achana wale babaishaji, achana na mtu anazungumza ili asifiwe labda sehemu ama tu upande wa pili au vipi. Mimi siko hivyo. Mimi nikikuchana na kuchana kweli kweli, kwa sababu mimi ni mtu wa kuongea ukweli na huwa sipindishi, na ndio maana wengi wananichukia. Lakini siku zote naambia usimchukie mtu ambaye anakuambia ukweli, mpende, kwa sababu ukweli ndio mzuri. Kibaya ni mtu kukaa na kitu rohoni. Mimi sikai na kitu rohoni. Sikupendi, sikupendi. Nakukubali, nakukubali. Basi mimi niko hivyo.
Ilizua taswira mpya au maneno yalikuwa mengi pia siku ambayo ulienda Wasafi ukiwa na boxer, lakini pia ukapiga magoti kwenye geti la Wasafi. Comment zilikuwa nyingi sana, watu waliongea sana kuwa HBABA anamsujudia Diamond na vitu kama hivyo. Nadhani zile ulikutana nazo, mapokeo yako ilikuwaje? Ulipokeaje zile comment, lakini pia nini ambacho kilikusukuma ukaenda na boxer ukainama pale kidesign kama kwa sujudu hivi na nini? Hivyo ndivyo ambavyo watu walipokea.
Nini ambacho ulikuwa unakiwaza kwa muda ule, kwa wakati ule?
Labda mimi nataka tunaulize kitu kimoja Tanzania. Aliyevaa boxer pants na aliyevaa sketi, mwanaume aliyevaa sketi na mtu aliyevaa boxer ambao ni pants, nani mwenye matatizo? Sababu nimeona watu wengi, ndio maana mimi napenda kuambia watu kitu, usipende kushadadia jambo ambalo hulijui. Usipende kuzungumzia kitu ambacho hukijui. Mimi nimevaa boxer pants, nimetoka nyumbani na drive jeep. Nimekutana na matrafiki, nimekutana nani, ile sio boxer. Ingekuwa boxer ningekamatwa na trafiki. Kwa sababu sheria yetu hairuhusu. Huwezi kuendesha gari umevaa boxer. Nimevaa pants boxer, kunaga boxer inayofika magotini. Haipo. Lakini kuna msanii alivaa sketi na kuna wasanii wanaendelea kuvaa sketi. Haya, mnazungumziaje?
Wasanii waliovaa sketi ni wakina nani?
Wao ndio wanawajua hao ambao waliokuja kuzungumzia kuhusu H, sababu sio mashabiki tu, hadi wasanii walianza kuzungumzia kuhusu HBABA alivyoingia WCB. Nataka niombe kitu kimoja. Haya, mimi niliingia na boxer na pale ni getini. Haya, mnaosema nilisujudu, mniambie sasa nilisujudu wapi? Nimemsujudia mtu? Kuna mtu alikuwa pale mbele? Kuna msikiti pale mbele? Kuna kanisa pale mbele? Pale ni WCB, chama la wana. Ndio mara yangu ya kwanza nafika pale WCB. Sijawahi kufika. Sasa kwa nini nisishukuru? Kwa nini nisimshukuru Allah wangu kwamba hapa nilipo nimefika salama? Mcheza mpira anafunga goli, anasujudu. Kuna msikiti mbele yake? Mtu anasafiri anafika salama, anasujudu. Ni kosa? Sasa kuna mtu hajui dini, kuna mtu yeye hajui hata kinachoendelea, hajui hata kusujudu maana yake nini, yeye hajui. Yaani anachojua kwamba unaposujudu basi unamsujudu. Yaani yule mtu aliyoko labda mbele yako ndio huyo ndio unamfanya kama Mungu wako. Hapana, Mungu ni mmoja. Mimi ni mtoto wa Kiislamu, najua dini, najua kila kitu. Ile ni pants box, ndio maana iko magotini. Kama kuna mtu anaweza kujaribu hapo alipo, avue suruali yake, akae na box hapo achuchumae, aone kama viungo vyake vya mwili havijakaa nje. Lakini mimi nimepiga magoti, viungo vyangu havikukaa nje. Sasa kama nimevaa pants boxer, wewe ndio hujui. Mtu kang'ang'ana boxer ile boxer ile, sasa boxer na wewe vaa hiyo boxer na wewe nenda. Mimi na akili zangu timamu, mimi na watoto 13. Siwezi kufanya kitu ambacho sijui ninachokifanya.
Watoto?
Na watoto 13. Kwa hiyo siwezi kufanya kitu ambacho sijui ninachokifanya. Sivuti sigara, sinywi pombe, situmii kilevi cha aina yoyote. Sasa angalia akili yangu kwanza. Kwa lazima ujue kwanza, ningekuwa natumia vilevi watu wangesema jamaa alikuwa amefanya hivi. Mimi situmii kilevi cha aina yoyote. Kwa natumia akili yangu na busara zangu na hekima yangu. Ila wewe unataka kuchafua busara yangu, itakusumbua sababu hujui unachokifanya. Mimi nimevaa haya, nimevaa pants box. Mfuateni basi yule msanii wenu aliyovaa sketi. Muulizeni alivaa sketi ili iweje. Mtoto wa kiume kuvaa sketi nini? Lakini ni kawaida. Mimi kwangu naona ni kawaida, lakini watu walimfuata sasa eti na msanii anafungua mdomo wake, unajua HBABA alichokifanya kile sio kitu kizuri. Ndugu yangu, nimetoa wimbo hukuwahi kuzungumzia. Boxer ndio unaizungumzia. Wewe ni msanii kweli? Si una akili? Msanii mwenzio akatoa kazi mpya, hujawahi kuzungumzia hata siku moja. Lakini Pants Box HBABA ndio unaizungumzia. Na naamini wengi wanachukia au hawapendi kuona HBABA akiendelea kuwepo. Ndicho nachokiona kwa watu wengi sana. Lakini nataka niambie kitu kimoja. Mimi napenda maendeleo yenu. Na kwa uwezo wa Allah hutoweza. Allah pekee ndiye anaweza kuamua HBABA aweje, sio wewe. Binadamu huwezi, hata mimi siwezi kufanya maamuzi kwako. Kutimiza maamuzi yako, usitimize maamuzi yangu. Akili yangu sio akili yako, mawazo yangu sio mawazo yako. Sasa ukiona mimi nimefanya kitu, kwanza muungwana kama msanii, mpigie mtu simu, oya bro vipi, au mdogo wangu vipi? Kuna kitu nimeona hapa, vipi, imekuwaje? Sasa wewe unaenda tu kuongea, unaongea nini? Mimi ndo nilofanya, ni wewe. Sasa wewe unaumiaje? Mimi ndio maana kwa watu walivaa sketi, sikuwahi kuzungumza, nilikaa kimya. Leo ndio nimeamua kuongea.
Okay, hapo tukisema kwenye sketi najua kuna wengine tutakuwa tunawaacha. Mimi nakumbuka msanii wa mwisho hapa juzi kati kuvaa sketi alikuwa ni Harmonize, alivaa ile sketi ya orange kama sikosei, ndio huyu tunamzungumzia.
Mimi nazungumzia tu mtu kuvaa sketi kama wao walivyozungumzia kuhusu box. Na mimi nimekuja kuzungumzia mtu kuvaa sketi. Ni vitu vya kawaida, mtu akivaa mwache kavae, mtu akiamua kufanya jambo lake mwache.
Unaweza kuvaa sketi?
Kwa mimi mtoto wa Kiislamu siwezi kuvaa sketi.
Mimi siwezi kuvaa sketi. Ila kama kuna shughuli ambayo nafanya inahusiana na kitu ambacho sio sketi. Lakini sketi kama sketi kuvaa natembea barabarani haiwezekani. Siwezi. Siwezi.
Okay, we ni mwanamuziki, upo kwenye game kwa muda mrefu, lakini pia tunaona hadi leo bado watu wanazidi kukuzungumzia, haujapotea kama wengine. HBABA anaweza kumfanya mpenzi wake mwanamke kuwa meneja wake akasimamia kazi zake za muziki?
Kwanza ina depend. Unajua watu wanashindwa kuelewa. Watu wanataka kuiga style anaotumia nani huyu msanii wa Nigeria? Hapana, nani huyu bwana mdogo mdogo huyu. Ni bro wetu, lakini sa bwana mdogo mdogo anaitwa nani mwenye mwili mdogo mdogo huyu nani huyu? Wiz. Watu wanataka kutumia njia anayotumia Wizkid, lakini wanasahau kwamba manager wa Wizkid alikuwa ni manager wa Chris Brown. Kwa hiyo alipokuja kuwa manager wa Wiz ndo akaja kuingia kwenye mahusiano. Sasa ni mtu ambaye ana experience na kile kitu. Alishakuwa ana manage msanii mkubwa duniani. Sasa wewe ukitaka kuiga, sisi tunakuangalia tu, si kosa. Lakini mimi sikuona haja watu ambao alianza nao mwanzo, waliopambana naye kuwaweka pembeni, haipendezi. Kwa sababu ni watu ambao wanakujua, ni watu ambao wamepambana na wewe. Isifikie hatua penzi lisababishe uwakimbize watu wengine. Mapenzi ni mapenzi, kazi ni kazi. Kuna mtu anataka kuonyesha watu kwamba huyu mtu anakijua hiki kitu na anafanya kazi yake, lakini mimi nadhani si sahihi wala si sawa. Ni kwamba kazi ya meneja inajulikana, meneja ni nani na kazi yake ni nini. Kwa kama ikafanya kwa sababu ya kuridhisha mashabiki wake, inshallah Mwenyezi Mungu amjalie. Lakini kama atahusisha kazi na mapenzi, hana muda mrefu. Yaani huwezi kuhusisha mapenzi na kazi hata siku moja. Huwezi. Kwa sababu wewe unataka kuwaridhisha watu badala ya kujiridhisha wewe kwenye kazi zako za muziki kwa ushindani uliopo. Level alikuwa amefika, sasa hivi karudi nyuma. Ya, unajua penye ukweli tuongee ukweli. Level aliyokuwa amefika amerudi nyuma. Kwa kama ananisikia akaze buti. Level aliyofika sasa hivi yuko nyuma sana. Kaachwa tena. Unajua kuna muda alijitahidi akawa yuko mahara pazuri, yani hata watu wanaona kabisa huyu mtu anaelekea pazuri. Sasa badala kuelekea pazuri umerudi nyuma tena. Mimi nakuomba usirudi nyuma kwenye ushindani wetu sisi. Ndio maana hata Diamond unamuona anafanya kitu cha tofauti na watu wengine wanavyofikiria kwa sababu ya kupeperusha bendera yetu. Usirudi nyuma kushindana na wadogo zako hata siku moja. Ni kosa. Ulikokuwa umeenda, ulitakiwa uzidi kuendelea kwenda sababu ya kuitangaza nchi yetu. Sasa leo huwezi tena kwa sababu umerudi reverse sana sana sana. Sababu mimi nitegemea labda mwaka huu unaofuata tutamsikia kwenye matuzo makubwa, kwenye issue kubwa za kidunia. Lakini tunaona sasa imekuwa ni hapa hapa. Mimi nataka nimshauri tu hili swala la management mimi siliingilii, atajua yeye kwa sababu mahusiano ya mtu hayaingiliwi. Ila swala lako la muziki simuoni pale manager Mjerumani, simuoni, sijui yuko wapi wala sijui. Lakini alikuwa anafanya kazi yake yule dada na ni mtendaji mzuri sana wa kazi. Pia Chopa namuona lakini yuko kwa mbali hivi, lakini mtendaji mzuri sana wa kazi. Sana sana, tena namjua Hamu vizuri, ni mtu ambaye anampambania vizuri. Hana baya na mtu. Alafu kwa mtu anaitwa Jembe ni Jembe yupo, ulikuwa na timu ambayo inakutosha. Alafu yule ambaye ni wife wako, mtarajiwa wako, ungemtengeneza kuwa wife material kukaa nyumbani, kumfungulia biashara, kumwekea misingi bora ili wewe uweze kufanya kazi. Kwenye hizi shughuli za muziki kuna wivu. Atakuja mdada atakumbatia kitanuka, mmenuniana chumbani. Sasa haipendezi. Msige kuona Burna Boy anasimamiwa na mama yake na ukafikiri mama yako wa Kitanzania na ataweza kukusimamia wewe. Hapana, tusipende kuiga mila zetu na wale ni tofauti. Tusipende kushindanisha vitu ambavyo havipo. Shera, kwa hiyo issue ya Chris Brown, meneja yake wa zamani, kuwa na Wizkid. Wizkid tu naangalia. Wiz ni mtu fulani ambaye ana maisha yake tofauti kabisa. Hana baya na mtu, anafanya mambo na hanaga ajira na hana baya na mtu. Lakini kwa yeye hii style yake anayokwenda nayo sijui tu. Mimi nadhani angejitahidi sana kupambana kuvuka Kwenda mbali, kwa sababu Diamond alipo sasa hivi hakuna mtu anaweza kufika. Kwa mwenendo uliopo hakuna mtu anaweza kufika Diamond alipofika sasa hivi, sababu kama juzi tumeona uzinduzi wa 4, umeona kuwajaza wazungu sio kitu kidogo, alafu peke yako sio kitu kidogo. Wasanii wengi wanaenda kwa sababu ya mwaliko, kukiwa na wasanii wengine wengi labda 10, 15, 20. Sasa Diamond kaenda peke yake na anajaza Sweden, anajaza wapi Ujerumani, anajaza wapi. Mjifunze, tusiongee vitu kwa chuki. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Diamond anafanya kazi. Diamond anachapa kazi. Sasa iga ulipotoka kule, muige kakako. Tusiweke jira ambazo hazina mpango, sababu bato la Diamond haliko kwako, bato la Diamond lipo kwa Alikiba. Yaani Alikiba ndio Diamond, Diamond ndio Alikiba. Au wao washajiwekea. Hiyo ni Simba na Yanga. Ndio maana sasa hivi kama mchezaji unatafuta timu yako nyingine, sababu Simba na Yanga inajulikana nani na nani, na uzuri washajitenga. Diamond ni Simba, Alikiba ni Yanga. Na nimemsikia na mdogo wangu naye Hamo, naye kaenda timu moja sio Big Star ya Singida. Ndio ataenda huko kwa sababu ya uzinduzi. Sasa ukishaenda kuzindua basi wewe tayari ni balozi mzuri wa hiyo timu. Kwa kikubwa ni kwamba tunaangalia tu unatafuta timu gani. Mimi niko Geita Gold, mimi niko Geita Gold ya nyumbani. Kwa hiyo yani hiyo ndo nafasi yako. Yani huku Simba Yanga waachie hawa. Huku uliko ndo saizi yako. Kwa mashabiki matokeo mjue sio kwenda kutukana tu watu. Kuna mtu eti anakwambia mimi nilikuwa nakupenda sababu sijui kwa sehemu fulani. Haya, uko unanipenda. Haya, niambie uko unanisaidia nini? Hana jibu. Yaani ukimwambia hivyo jibu hana. Haya, ulikuwa unanisaidia nini? Wewe unasema ulikuwa unanipenda, ulikuwa unanikubali, ulikuwa unanisaidia nini? Mimi nalala na njaa, wewe uko wapi? Unanipenda? Nadhulumika, wewe uko wapi? Kwa ushabiki mwingine, ishi kwenye ushabiki wenye ufahamu wa kujua huyu ni kama ndugu yangu. Leo kafanywa baya, lichukulie kama la kwako. Usichukulie utoto. Msichukulie mimi nataka kiki, mimi sina muda wa kiki, nishamaliza hivyo vitu. Mimi sipo kwenye kiki, nipo kwenye maisha yangu binafsi. Kama mtu anafanya jambo baya, unamwambia mdogo wangu umenikosea. Sasa shabiki anakuja, unajua wewe una fadhila zipi? Haya, hebu nikuulize wewe Niki. Mimi ushasikia nakabidhiwa gari? Haya, ulisikia nimepewa nyumba? Haya, sina fadhila gani? Nilipewa kitu gani cha thamani? Thamani kubwa ni ule wimbo wa Attitude ndio tuliofanya. Ndio thamani kubwa na mimi nipate. Ah, nimepata nini? Kwa unafanya kazi na mimi ufaidike wewe. Afu mimi nizidi kucheka tu. Nilimsikia dada yangu Carrymastory akaanza kuongea na yeye, unajua HBABA. Nilimwangalia sana afu nikamwonea huruma. Kwa sababu yeye ni kati ya mtu ambaye ndiye alikuwa anasemwa vibaya. Afu mimi ndo namwambia mwacheni yule dada yetu ndiye anapambana dada yetu. Eti yeye anasubutu tena anatamka kufungua mdomo wake eti kisa aliimbwa tu. Kuna CarrymaStory eti ile tu kuimbwa tu eti kose tena anajifanya eti ndo kalala kabisa eti mimi. Hapana dada yake.
Lakini CarrymaStory alikuwa anasema vibaya na akina nani sasa? Huko ambako alikuwa yeye anapasemea.
Anakuegemea sasa hivi. Ndio shughuli yake ilikuwa haipo. Lakini sisi watu wa watu waambia yule dada yetu mwacheni anajipambania. Kwani zamani alikuwa wapi kufanya interview, kufanya nini? Mbona alikuwa haitwi? Mbona alikuwa haendi? Mbona alikuwa hazungumzi? Why baada ya wimbo ndio anaanza ndio watu wamuona CarrymaStory anazungumza? Kwa sababu wimbo kuimbwa pale sio kwamba ndio umeimbwa ndo mtu wa kwanza. Shukuru kwa kuimbwa, lakini usianze kuwasema watu vibaya. Ah, yule HBABA si unanijua? Unajua uchungu nilionao? Tena shukuru mtu anayeongea. Mimi naomba tu kila siku, mshukuru mtu anayesema. Muogope mtu anayekaa kimya kwenye maisha yako. Baadaye mnipongeze, eti HBABA mjinga sana. No, mimi sikai na kitu. Ndio maana niko huru nacheka na enjoy. Kwa sababu sitaki kukaa na kitu. Kwa nini umie? Sasa kusema isiwe chanzo, kusema isiwe tatizo. Ukiona kuna kitu njoo niulize. Kwa mtu usikurupukie kitu ambacho haukijui. Ndio maana nimesema hivi, lengo la ile kazi na mimi nifaidike kama HBABA, watoto wangu wafaidike, familia yangu ifaidike. Sio wewe ufaidike, wewe na familia yako.
CarrymaStory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.